Mshabiki wa Simba Sports Club. Yes.
Maneno gani yamekugusa kutoka kwa shabiki mwenzako wa Yanga?
Kuacha wale ambao wamezungumza ambao umewahoji wakaongea, sija maneno hayo hajagusa vizuri. Ila huyu alivyoongea, maana huyu hapa ni kiherehere. Sasa maneno yake amenigusa vizuri.
Yamekuchoma.
Amenichoma mbaya baada ya kusikia kwamba tumechukua marasta Jamaica mani iko pale. Mimi nataka nimwambie kwamba ukihitaji hata wewe mwandishi wa habari, kama una wachezaji wako wamezeeka pale Yanga wanahitajika kwa sababu ni kama msaada. Yes. Ndio jibu lake hilo ambalo nimempa, maana nimesikia marasta marasta, kama na wewe una rasta wewe na mimi namjibu hivyo. Kama una timu yako una wazee, peleka pale Yanga akasaidiwe.
Kwani Yanga pale wazee kina nani?
Wazee huoni kina Chama, kwani ile Simba yetu ambayo wanaita Simba mbovu ni ipi? Si ndio kina Chama na Baleke? Sasa hivi wako wapi? Okra yuko wapi? Mkude yuko wapi? Mlevi wako wapi? Si wako huko? Sasa si Simba nzima ile. Sasa si Yanga mbovu ambayo ilikuwa Simba mbovu au ni ipi hiyo? Au wewe, kwani wewe mwandishi wa habari wewe hapo unaona ni Simba mbovu ipi? Si iko Yanga? Sasa ndio hiyo anaozungumzia kwamba mimi asimesajili vijana. Wewe juzi hata unaona mabegi ya pesa yanapitishwa. Tunasajili vijana.
Lakini wengine mashabiki wa Simba wanasema licha ya uzee ambao mnasema Chama yuko nayo baada ya kwenda Yanga, bado walikuwa wanamhitaji na wengine wanaumia.
Kumhitaji kwa Chama mimi nazungumzia kwamba maana toka amekuja ni miaka 7, 2018. Hamna mchezaji ambaye haondoki kwenye klabu. Yule kwa mimi, sio kwa mimi tu, mpaka kwa viongozi, maana kumwachia ni sahihi kabisa. Hajakosea. Kwamba tayari ule muda ambao ile kiwango ambayo Simba sisi tunahitaji imeshaisha, kwa hiyo haki yake kuondoka.
Matumaini ulionayo kwa kikosi chako kipi ambacho kimefanyiwa usajili na tumekiona tayari kiko Cairo, Misri kwa ajili ya pre-season?
Mimi sina mengi ya kuzungumza, mimi naamini kwamba tajiri karudi. Hajawahi kukosea tajiri. Na ndio Simba ambayo tumeifanya Yanga iwe vizuri bora sasa hivi ni Simba. Kwa hiyo naamini tajiri karudi, hamna kitu ambayo imeharibika kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, kwa sababu ni pesa imetoka. Hajaja bure pale.
Huo ubora ambao unasema kwamba Simba mmefanya Yanga iwe bora ni upi?
Ubora?
Ambao unasema kwamba Simba mmefanya Yanga kuwa bora sasa hivi.
Kwamba yani
Umezungumza ukasema hivi Mo amerudi na ubora ambao wako nao Yanga, Simba ndio umewafanya wawe bora. Ni ubora upi?
Yanga kuwa bora ina maana si ile baada ya Mo kuchukua Miquissone Chama kufika robo finali mara kwa mara, Yanga nao wakaona mbona kama tunafeli, wakaona vizuri kule mkubwa wao anafanya vizuri nao wakaiga. Sasa hivi hatimaye ndo wakacheza nusu finali ya au finali ya nani ya shirikisho. Hiyo ndio wamemwiga Simba.
Wenyewe wanakuambia wana Dube, wana Aziz Ki, wana Pacome, wewe uogope?
Kuwa na Dube sio tatizo, kuwa na Dube wala hata mimi sitishiki sana. Nimewasikia wakati unahoja hapa hivi wanazungumza kwamba si Dube si Chama, hiyo ndio wadogo sana, hamna tabu. Hamna tabu kabisa. Tena bado sana. Wajitahidi bado, wajiongeze, ila pale bado sana.
Dube ndio huyu alikuwa na wakanda.
Dube sio tatizo, ule injury miezi 10 ule akishaumia, hajui tu. Wameshapata cha kike pale. Wameshaingia cha kike. Pale akipata injury miezi 12 tayari injury. Uone kwamba ni hasara kwa timu. Wewe wakati uko Azamu alikaa msimu mzima hajacheza. Naamini ndio hilo. Wameshaingia cha kike. Chama ndio wenyewe ameshamalizia. Kwa nini wampe mkataba mwaka mmoja? So ameshaona kwa tayari hapa ni nani? Ni injury huyu. Kwa hiyo pale hamna kitu, kiwango kimeshaisha. Ndio maana wakamchukua.
Unaiona wapi Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho?
Kombe la shirikisho mimi nachukua ile kombe bro. Mwandishi wa habari, nachukua ile kombe.
Kombe la shirikisho unalibeba.
Nachukua kabisa kwa usajili huu. Mo karudi, tajiri kaeka pesa. Mimi ile kombe mimi nachukua. Na sipolichukua njoo niulize mimi. Njoo hapa kwenye kijiwe hapa hivi, njoo niulize ile kombe mimi nachukua kwa usajili huu.